Yaani leo Mheshimiwa Waziri wa Elimu umeifanya siku yangu kuwa njema sana.
Pia the foundation stone for the construction of the new building for Kabanga Teachers College was laid by the Honorable Dr. Philip Isdor Mpango.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango ameweka jiwe la msingi katika chuo cha walimu Kabanga. Akizungumza na wananchi, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako alisema,
Mheshimiwa Makamu wa Rais, umepata taarifa ya mradi na sitapenda kutumia muda wako kurudia kuzungumza yaliyoongelewa katika mradi. Labda tu nitoe taarifa kwamba mradi huu utakapokamilika, na tunategemea kwamba watafanya landscaping, kwa hiyo hapa kote watatandika paving blocks ili kusiwe na tope au vumbi. Mradi huu kwa ujumla utagharimu bilioni 11 na milioni 26 ambao unafadhiliwa na serikali ya Canada. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunashukuru, naomba nitoe shukrani za dhati kwa Balozi Pamela kwa kuweza naye kutenga muda kuja kushirikiana nasi katika tukio hili muhimu. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, uwepo wa balozi wa Canada unaonyesha ni jinsi gani ambavyo tunashirikiana nao vizuri. Kwa kweli Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwenye upande wa sekta ya elimu, serikali ya Canada imekuwa ikitufadhili na tumekuwa tukishirikiana nayo hata katika kupata ushauri wa kitaalamu kwenye mambo mengi, hususan kwenye elimu ya ualimu. Wametoa jumla ya dola za Canada milioni 53 ambayo ni sawa na bilioni 97 za Kitanzania kwa lengo la kuimarisha elimu ya ualimu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kutambua ushirikiano huo mzuri ambao umewezesha kujenga chuo hiki cha Kabanga, umewezesha kujenga chuo cha walimu cha Murutunguru, na unawezesha kujenga chuo cha walimu cha Muhonda, umewezesha kuweka vifaa vya TEHAMA katika vyuo vyote vya ualimu hapa nchini, umewezesha kutoa mafunzo kazini kwa walimu wa TEHAMA na walimu wa masomo ya sayansi, umewezesha kununua vitabu pamoja na kuboresha mitaala.
Ya dola za Canada milioni 53 unatekelezwa katika vyuo vyote 35 vya serikali ambapo pamoja na ujenzi wa chuo cha Kabanga unasaidia kuboresha mitaala ya elimu, kulipia gharama za B2P, ukarabati wa miundombinu ya maabara za sayansi pamoja upatikanaji wa vifaa vya kufundishia kama vile vitabu, kompyuta na kutoa mafunzo kwa walimu juu ya mbinu mpya za kufundishia. Kwa ujumla, mradi unalenga kuboresha uwezo wa wakufunzi 3,000 waliopo kazini pamoja na wengine wapya takribani 50,000 katika kipindi chote cha mradi ambapo lengo kuu ni kuboresha mbinu za usomaji, uandishi na maarifa katika hisabati.
Sasa napenda niseme zaidi kuhusu chuo chetu hiki. Yaani leo Mheshimiwa Waziri wa Elimu umeifanya siku yangu kuwa njema sana. Kuanzia uzinduzi wa lile jengo la halmashauri ya mji wa Kasulu na sasa kunileta kuweka jiwe hili la msingi kwenye chuo kizuri hiki cha karne, na kushukuru sana sana sana. Mradi wa ujenzi wa chuo cha ualimu Kabanga ni moja ya mikakati ya serikali ya awamu ya 5 na sasa ya 6 Kuboresha mazingira ya utoaji wa elimu ya ualimu hapa nchini. Na ujenzi unafanywa na mkandarasi wa Suma JKT kanda ya Magharibi chini ya usimamizi wa mshauri elekezi kama nilivyoambiwa pale, ambao ni Biko kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ninawapongeza kwa kazi nzuri hii ambayo inaonekana bila mashaka. Tumeambiwa hapa fedha za kujenga chuo hiki ni ufadhili wa serikali ya Canada kupitia mradi wa kuendeleza elimu ya ualimu nchini. Kwa nafasi hii napenda kukupongeza sana Mheshimiwa Balozi wa Canada kwa kufadhili ujenzi wa chuo hiki kizuri sana. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inathamini sana urafiki na ndugu zetu wa Canada. Ni urafiki wa muda mrefu, ni urafiki mzuri, na huu ndio urafiki ambao tunautaka. Naamini wanachuo hawa, walimu watarajiwa, kwa kweli watafurahia sana sana matumizi ya chuo hiki ukilinganisha na pale kilipo hivi sasa. Kwa hiyo nitangulie kusema kwa wanachuo wote watakaohamia hapa na hao watakaokuja, mkitumie vizuri chuo hiki, mtunze miundombinu yake. Sitarajii kwamba nitarudi hapa nikute watu wamechora chora kwenye kuta na kadhalika. Kwa hiyo hakikisheni majengo haya pamoja na ahadi mliosikia kwa Mheshimiwa Balozi ya kuendelea kutupatia fedha kwa ajili ya kuhakikisha jengo linaendelea kubaki katika hali nzuri, basi na sisi kwa upande wetu watumiaji wa chuo hiki tukitumie vizuri. Hakikisheni tahadhari za moto ziangalie, tusije tukaharibikiwa. Nimefurahi sana Mheshimiwa Balozi na Mheshimiwa Waziri jinsi ambavyo mmezingatia hifadhi ya mazingira katika kukijenga chuo hiki, lakini pia uvunaji wa maji na matumizi ya umeme wa jua. Kwa kweli hongereni sana.